Nataka nikwambie kuna akili ya shule na kuna akili ya mtaa. Unaweza ukawa umekuja mtaani na akili ya shule ukashindwa kusurvive, lakini ukawa wewe umetoka chuo na ukawa una akili ya mtaa, rahisi sana kutoka.
Okay.
Kwa sababu utakuta wenzako wamewekeza miaka 10 mtaani. Wewe miaka 10 ulikuwa shule, hujapoteza, umepata exposure na umetoa ujinga. Lakini wenzako wana akili ya pale mtaani. Sasa wewe ukitaka wepesi, uungane na wenzio ambao walikuwa hapo mtaani, uungane nao ufanye kazi. Lakini sasa wewe ukiwa selfish, unapenda ubinafsi, sasa wewe utajiona wewe kwa sababu una degree unataka ufanye nini? Ufanye vitu kivyako vyako. Jamaa sisi wajua, jamaa wana tabia moja. Wanaweza kukuona unapotea, lakini kwa sababu wewe mjuaji wanakuacha. Wanakuacha watu upotee, alafu ukijisikia utarudi kwa sababu umeonyesha dalili za ujuaji. Lakini ukawa umerudi ukawaambia jamaa, bwana mimi nataka kufanya kitu fulani. Nyie kama ambao mpo kwenye hii game, nishaurini niendeje, nipite wapi mimi? Jamaa watakushauri kwa sababu umehitaji ushauri. Lakini kama uhitaji ushauri unajifanya wewe msomi. Sawa. Juzi tulikuwa kwenye mahafali.
Ndio.
Tukauliza wanachuo. Wewe kutokana na hii course ulioisoma umeifanyia degree hii course, una expect mshahara wa bei gani? Jamaa wanasema mishahara mikuu milioni 4 hivi, milioni 3, yani kwa hii position, kwa hii.